Wa ziara ya mfalme Charles ya kukuja kwenye taifa letu la Kenya, umuhimu wake, I would only like to maybe enumerate like five.
Naam. Hebu shikilia hapo hapo daktari, maanake nafahamishwa kule katika eneo la Mtongwe tayari Mama Taifa atakuwa anaingia pale.
Yes.
Mama Taifa, Mama Rachel Ruto atakuwa na hata ndio yule picha zake moja kwa moja tuwaziona pale, anafikishwa pale na tunatarajia muda wote pia rais atakuwa anaingia. Kwa hivyo tuvuke moja kwa moja kwa Kevin Mutai ambaye jicho na sikio lake liko pale, yeye ndo ana wino haswa. Wacha tuandikie kinachoendelea. Kevin.
Na mtazamaji, sasa koko unaalika maua na ni ishara kwamba viongozi wakuu serikalini ndio wanaingia hivi sasa. Mtazamaji, boti hiyo unaiona hapo ni Bi Taifa Rachel Ruto ambaye ameshawasili katika kambi hii ya Mtongwe na ni mojawapo tu wa wageni mashuhuri ambao wataweza walaki, wamefika hapa kuwalaki mfalme watatu Charles, Mfalme Charles watatu pamoja na mkeo Malkia. Huyo hapo mtazamaji ni Bi Taifa anapokelewa na Meja Jenerali Jimson Mutai ambaye ni kamanda wa kikosi cha wanajeshi wa maji. Huyo hapo anatembea kwa weledi mtazamaji, na ni mmoja tu wa viongozi katika taifa hili ambao wamefika. Tunaarifiwa kwamba Rais William Ruto yuko kule Shimoni na pia wakati wote kuanzia sasa ataweza kufika katika eneo hili na vile vile ripoti ambazo tunazozipata kwa sasa pia ni kwamba Mfalme Charles watatu pamoja na mkeo Malkia wako njiani wakielekea kaunti hii ya Mombasa, na vile vile katika ile kulingana na ratiba ambayo imewekwa mtazamaji, tunatarajia sherehe kuanza moja kwa moja tu wakati ambapo viongozi hao watakapofika, na ni shughuli ambayo inakadiriwa kuchukua takriban dakika 45 na rais pamoja na mkewe, Rais William Ruto pamoja na mkewe Rachel Ruto wako tu hapa katika shughuli ya kuweza kuwalaki Charles, Mfalme Charles pamoja na mkewe, na kisha wako pia na shughuli zao katika ukanda huu wa pwani. Kumbuka kwamba Rais Ruto aliweza kuingia eneo hili hapo jana na ataweza tu kuzuru maeneo tofauti katika ukanda huu wa pwani hii leo. Shughuli ako nazo katika kaunti ya Kwale, na baada ya Kwale ataweza kufungua miradi tofauti hapa Mombasa, ikiwemo mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa maeneo ya Buxton, na vile vile kuweza kujumuika na wakazi wa Mombasa kwenye hafla ama kuweza kuhutubia wenyeji wa Mombasa katika maeneo tofauti kabla ya kufunga siku yake ya leo. Ila tu mtazamaji, tuko hapa na huyo hapo ni Bi Rachel Ruto, gari lake hilo aina ya Range Rover imeondoka katika eneo hili, anapelekwa katika mahala ambapo ataweza kutulia tu na kupokea, kuendelea kupata mapokezi tu zaidi lofti, ili tutaweza vile vile kuwapa habari zaidi tu ikisemekana kwamba ni baadhi tu ya viongozi ambao wanaendelea kufika eneo hili kwa sherehe na ama katika hali ya kuweza kumlaki Mfalme Charles pamoja na mkewe Malkia. Kwa hivyo mtazamaji, tumekita kambi hapa, niko na mwenzangu Karim Rajan, mzee wa kazi, na tutakupasha mengi zaidi punde tu wageni, kila mgeni atakapofika katika eneo hili.
Kevin, naona kwa mbali kule nyuma kuna wanajeshi hawa wana maji ambao wamejipanga. Natumai kutakuwa na sherehe, labda kutakuwa na gwaride la kukaguliwa, kutakuwa na maonyesho aina yake kama alivyotuambia Kevin baadaye pale chini karibia na ufukweni. Na mwelekezi wangu ananielekeza pale, labda nimempoteza. Aha, nilikuwa nasema tu shukran sana Kevin, na jua unafuatilia kwa makini sana, na nilikuwa naangalia pale katika yale matembezi ambayo ataenda katika shajara yake. Naona baadaye anatarajiwa kwenda Kuruwitu ambapo itakuwa ni eneo lile la bahari. Kuruwitu iko katika kaunti ya Kilifi kama sijakosea pale, na tena baadaye ni siku ya leo hapo atakuwa anatarajiwa pia kufika katika bichi ama ufukwe wa Nyali, labda kujionea mandhari kama walivyosema, labda mbali na huu rasimu pia huenda akatembea hapa na pale kuangalia pia maeneo ya kuvutia watalii.